Hujambo na karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia Bembea ya Maisha. Swali letu, mkulima hodari libasi yake huwa imechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji kwa kutosheka na tija ya sulubu yake. A, weka dondo hili katika muktadha wake. Haya ni maneno ya Sara, anamwambia Neema, wako nyumbani kwa Neema. Ni baada ya Neema kulalamika kwamba ana majukumu mengi kama mwanamke. Ba, jadili umuhimu wa msemaji wa maneno haya. Msemaji ni Sara. Kupitia kwa Sara tunapata kuwajua wahusika wapya. Mfano, tunapata kujua Dina kwa mara ya kwanza kupitia Sara. Pili, anakuza sifa za wahusika. Anakuza sifa za Neema kama mwajibikaji. Anasema kuwa Neema amewaajiria ama aliwaajiria wafanyakazi. Tatu, anakuza maudhui mbalimbali, kwa mfano maudhui ya malezi. Anasema kuwa alishirikiana na mumewe Yona ili kuwalea watoto ama mabinti zao japo kwa tabu. Pia anakuza maudhui ya ndoa na maudhui mengine kama vile mila na desturi na kadhalika. Kupitia kwake, mwandishi anadhamiria kuonyesha changamoto anazopitia wanawake katika ndoa. Tunaona kuwa Sara anachapwa na mumewe Yona kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Anakuza plot. Kupitia kwake tunapata kujua kuwa Yona aliachishwa kazi kwa sababu ya ulevi. Baada ya kuanza kulewa alitelekeza majukumu yake. Eleza aina tatu za mandhari yanayojitokeza kwenye dondoo. Kuna mandhari ya wakati, maneno haya walikuwa wanayasema alasiri, mahali, mandhari ya mahali ni nyumbani kwa Neema, na kisha tuna mandhari ya hali. Ndoa na ustahimilivu ni kama chanda na pete. Thibitisha ukweli wa kauli ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwanza, Sara anavumilia kupigwa na Yona katika ndoa yake. Sara anavumilia kutusiwa na kusimangwa kwa kukosa mtoto wa kiume na hata kusemwa na wanakijiji. Sara na Yona wanavumilia kutegwa na kusemwa na wanakijiji. Sara anavumilia kazi zote za nyumbani anazoachiwa na Yona. Sara anavumilia ulevi wa Yona. Yona anavumilia majukumu mengi ya nyumbani wakati mkewe yuko jijini kwa matibabu. Yona anavumilia mkewe hata baada ya wanakijiji kumshauri aoe mke mwingine. Yona anavumilia wakati Sara anaugua na hawezi kumpikia kama awali. Sara na Yona wanavumilia wakati hawana mtoto hadi mwishowe wanapofanikiwa kupata mabinti watatu. Bunju anavumilia majukumu yote ya nyumbani wakati hasaidiwi na Neema katika malezi na usomeshaji wa watoto. Kisha Sara na Yona wanavumilia hali yao ya umaskini katika ndoa hadi mwishowe wanao wanapofanikiwa na kuwafaa.